Nimewaita hapa kwa jambo moja na naomba mnisikilize wote hapa. Naanza na bibie. Bibie, naomba utuelezee kwa nini umeachika na imekuwa ghafla, alafu asubuhi tu unakuja hapa na mabegi. Shida ni nini? Ndoa ndo kwanza changa, huna hata mtoto. Hebu tuelezee.
Kaka, hamna hata sababu ya maana. Mimi sijaona sababu ya kusema mimi mume wangu aniache. Mimi sijui sababu mpaka nafika hapa, mimi sijui sababu gani. Mimi nashangaa tu asubuhi mume wangu anipa talaka, ananiambia nenda kwenu.
Jamani, mnamwona huyu?
Hamna sababu yoyote kaka. Mimi sijaona sababu yoyote ya kunipa mimi talaka mume wangu eti aniache.
Wewe, sikiza kwanza. Mnamwona huyu? Kaka, hamna shida. Kwa nini uko hapa? Mpaka unakuwa hapa maana kuna shida. Sasa unasema kaka, hamna shida, nimeamka tu asubuhi nikapewa talaka. Huo ni upuuzi. Naomba utuambie ukweli. Chanzo ni nini cha kuachika? Sema!
Kaka, labda sababu ya kusema eti nimevunja chupa. Asubuhi nilikuwa namimina chai tunywe kwenye chupa, mara ghafla chupa ikaanguka ikavunjika. Ndio hapo nikaona anipa talaka, ananiambia niondoke. Kweli kaka, hiyo sababu ya maana kusema aache mke kabisa? Eti kisa nimevunja chupa?
Yaani wewe umeachika kwa sababu ya chupa. Sio maana yake?
Kaka, mimi ndo naona hivyo, maana sijaona sababu ya maana.
Wewe tafuatilia kesi yako wewe. Sio bure wewe. Sio bure. Na wewe mama mahusiano, kila siku wapenzi wapya, kila siku wapenzi wapya. Mbona utulie kwenye mahusiano yako wewe? Jana tu umekuja hapo unalia. Wewe, alafu mbona ungekuwa na bwana mstaarabu? Kibwana kimesimama tu, mchungaji sio mchungaji, muda utakachomekea, hana hela, alafu unajiproud. Na katika vitu ulivyokosea ni kutuaibisha. Umeaibisha familia. Umeitisha ndoa, tumegharamia, umealika majirani, halafu leo unasema kwamba hakuna ndoa. Hatuwezi kukuelewa wewe Bruce, hatuwezi kukuelewa kabisa. Ndoa ipo. Kaongea na mtu wako, muelezee kabisa kwamba familia yangu imekataa. Ndoa ipo. Na haya mambo mnayofanya haya mnamharibu kabisa psychologically mdogo wetu. Huyu mdogo wetu bado ndio kwanza kina miaka 17. Kidogo kabisa. Sasa huko tunapoelekea huko mtamharibu. Sitaki. Nadhani mmenielewa. Na lingine, wewe bibi wewe. Huyu hapa, unaona huyu? Huyu ni mke wangu. Na sio bibi yetu, wote hapa nyinyi watatu nyinyi. Fatuma, Sabrina. Huyu ni wifi yenu. Na wewe ulismart. Huyu ni shemeji yako, ni mke wangu mimi kipenzi. Yaani katika watu unaowapenda sasa hivi dunia hii ni kipenzi changu mwana. Sasa ukitaka unikere, ukitaka uone upande wangu wa pili, mguse. Hata kama ukimshika, huu ndio upele wangu. Sasa ukitaka ujue upande wangu wa pili, mguse mwana. Si ndio mke wangu? Mke wangu kabisa mzuri mzuri hivi. Mbona anakuwa mzuri? Wewe usimjali wewe. Wewe bibi wewe. Mbona mjali? Nitakuumiza. Usimjali kabisa mke wangu huyu. Haya. La mwisho. La mwisho. Kuanzia sasa hivi kila mtu ajitegemee. Mtapiga kivyenu na mimi nitapikiwa na mke wangu kipenzi bwana. Hebu cheka kidogo. Nimesema usimjali. Nadhani mmeelewa. Kila mtu atapika kivyake, kila mtu atakula kivyake. Na kuhusu ile nyumba ya kule, kodi asilimia 60 ni mimi na mke wangu, na asilimia 40 mtajuana wenyewe. Nimeongea hivi kama mtoto wa kwanza na kwa mamlaka aliyonipa baba yangu, baba yetu sisi. Sitaki swali. Mke wangu, tuanze ndani.
Shikamoo kama Bismart.
Wewe nani?
Mimi naitwa Amina.
Shida yako?
Unajua sababu gani ufanikiwe?
Kwa sababu Mungu hajapanga.
Mungu bado hajapanga. Ndio naokalia hayo hayo chini.
Bado uinuke na wewe ukatafuta kwako upambane. Kuna vitu vingine inakubidi upunguze kwenye mziki.
Nipunguze?
Eh.
Unamaanisha nini?
Utakuja kuvijua muda ukifika.
Sikia, umetumwa?
Aka, mimi sijatumwa.
Sasa mbona kama unaropoka? Au nyinyi ndo wachawi wenyewe wa kijiji hiki?
Kwa heri.
Vipi mdogo wangu kuhusu naye mwanaume wako ambaye unataka kuoa leo harusi gani?
Yaani dada, hata sielewi, hata sijamuelewa. Mimi mwenyewe nimeshangaa ghafla, mara safari, mara sijui nini, sijamuelewa hata kidogo. Na jana nimempigia hajapokea. Ila nitampigia tena baadaye, nitaongea naye.
Maana haiwezekani mtu kisa nini safari tu ndio agairisha hadi harusi.
Wewe acha dada, sijamuelewa.
Ndugu zanguni, mnaonaje tukiachana na hizo mada?
Wewe tena.
Wewe tena.
Kwa sababu tangia huyo mke wa kaka ingie humu ndani, vurugu zinazidi.
Wewe.
Hata kama kumchukia mtu tabia sio huko.
Maana
Wewe nini? Una shida gani?
Ni Sabrina,
kichwa changu hakipo sawa, naombeni nikapumzike.
una nini?
Jamani, sio tuambie una shida gani?
We Sabrina, wewe unaanza tamtia ujinga. Akaondoka wasanii tu.